Alikuwa yupo, alikuwa anasubiri malipo, amerudi.
Sasa watu walalamike kabla hajaondoka, si angetengeneza?
Alitekeleza leo, atalifanyia kazi.
Natamani nikuache huku mimi mtengeneze. Sasa tunafanya uzembe uliopita mipaka.
Atalifanyia kazi leo.
Sasa nataka kusikia huku sasa, kwa sababu huku njia nao ni mbovu, tunapita kwa shida. Mtaparekebisha lini? Mweke vifusi papitike.
Majuzi yale nilikuwa nampeleka mama mjamzito, ilikuwa ni changamoto barabara. Boda boda tu bei wanazotuambia inashindikana, na hali hizi tulizo nazo ni ngumu. Mwisho wake watu wanajifungulia ovyo ovyo, na barabarani tumeshakataza kujifungulia au wakunga. Mabosi wetu ndio wanaamka ni saa 2 kidogo wako kwenye soda. Lini tutaenda kupima mimba hizi mwe? Tunashukuru mtusaidia hao wa baba. Mkikikiki hii mimba bado changa inataka kuchomoka kwa ajili ya barabara.
Sasa wananchi bado tunahangaika mno. Sasa hivi kuna gari ambao zinazama mchanga. Naona mmepita mheshimiwa huku nyuma. Zinazama wakati wamemaliza hii nini daraja lao lile wamemaliza, hata kulifukia hawataki. Tunabaki tunasumbuka. Hasa kama wenye matatizo wa kina mama. Tukipata matatizo wa kina mama tunasumbuka mno. Hata kama iwe ya kwa pikipiki. Inabidi ufike pale tusimame mumbebe.
Hadi mimba inatokea.
Sasa kwa sababu tumesikia maoni yenu pia, mimi nataka nitoe maelekezo machache sana katika eneo hili. Eneo la kwanza, mhandisi wa TARURA na mkandarasi, simamieni kutengeneza hapo kwenye njia mchepusho ya mto Katuma hapo. Ndani ya masaa 24 pale pameshatengenezwa. Miti tunayo ya kutosha, ni utashi wetu ulikosekana. Kwa hiyo injinia utapasimamia na mkandarasi utapasimamia. Hiyo kazi masaa 24 mmeshamaliza, watu wapite vizuri. Mkandarasi, tumeelewana? Wajibu wako itakiwa kuutimiza, sio mpaka ulalamikiwe na ukumbushwe. Lakini eneo la pili, mafundi wamelalamika kwamba hapa hakuna kokoto na hivyo kazi zinachelewa, na mkandarasi kule aliko atusikie, ikiwezekana asiwaache hawa ambao nao saiti ya wakai, ashuke mwenyewe aje kuisimamia kazi kwa muda kama wa siku 5 hivi, yupo anaiona kazi. Yeye ndo mwenye mkataba, ili wananchi hawa usumbufu ulioko hapa uishe.